Wasafi kipindi hicho mimi namjua Diamond kama Diamond Platnumz alikuja kwenye Fiesta mkoa wa Morogoro, shati yake kama wewe ulivyovaa shati, ukavua shati yako ukairusha. Sawa, kuirusha waligombania watu chini ya wasiopungua 500 kwenye Fiesta jana, tutakuwa wengi sana. Lakini Mandonga Mtukazi alipambana mpaka niliweza kuichukua ile fulana. Alafu baada ya hapo kuna ma security ambao walitumwa. Bwana, kuna mtu aliokota ile fulana ile, hebu kajaribu kumuita kwanza aje hapa. Kweli nilipanda jukwaani pale stejini, na mwisho wa siku Simba kama Simba kwa mara ya kwanza kipindi hicho nikisema kipindi hicho ni miaka mingi mzee. Kipindi mbali sana, kuna watu ambao walikuwa wanampa support Simba, sasa hivi hatuwajui wako wapi. Wengine Mungu alishawachukua. Nikaitwa juu, kuitwa juu Simba juu, ndani ya stage akatoa hela 30,000, kumi kumi tatu, hela pesa taslimu ya Tanzania 30,000. Ananijia mimi Karim Mandonga Mtukazi, kipindi hiyo siitwi Mandonga Mtukazi. Sawa, naitwa jina langu Karimu na watu wananijua tu kama mpika pilika mpiganaji, lakini sijapata jina kama la sasa. Ndo kwa mara nyingine nakuja kukutana na Simba mkono kwa mkono, sura kwa sura, ni mwaka 2022 mzee. Yaani hiyo 22 wanasema hiyo ndo nakutana na Simba. Kwa hiyo nimemkubali sana Diamond Platnumz kwa mara nyingine leo nikivaa timu ya Wasafi Betting. Yaani nikila nimekula prova na nakula na pama hapa. Mandonga Mtukazi. Sijawahi kuvaa mimi makofia. Nikitembea barabarani mimi ni mtu wa dongo tu muda wote. Ndio najulikana kama Mandonga Mtukazi. Wengine kuanzia kesho watanisahau kwa sababu sasa hii safari ya Katari imezua mapya. Mandonga anakuja na ngumi inaitwa Peleso Peleso ambayo inatoka wapi? Inatoka Katari. Kwa hiyo unatinga mzigo mwingine kama hivi. Sasa hivi nimebadilisha mandhari. Mandonga ni mzee wa mapama sasa ya Wasafi Betting.
Okay.
Ya.
Umeingia Wasafi Bet, umri unazidi kushuka.
Yaani nimeshakuwa mtoto ghafla tu.
Okay.
Yaani huwezi kuamini, naweza kama nimezaliwa tena leo. Mandonga Mtukazi. Naacha historia mpya tena Tanzania. Kutoka ustaa kwenye ngumi, sasa nimeingia ustaa mwinginewe kabisa ambao niko na Simba. Diamond Platnumz ndio rais wa TZ wa music. Ya.
Okay, mziki umejaa na utimu, kumekuwa na timu. Kuna Wasafi, kuna Konde Gang, kuna na makundi mengine. Kwa sasa hivi labda kama ikitokea Konde Gang labda wakakupa deal, utalipokea labda?
Yaani kinachokuja kitu kimoja yani. Wanasema hivi mwanadamu sio kigeugeu. Sawa, mara ukawa rangi nyeupe, mara ukawa rangi nyeusi. Yaani kama leo timu yangu naipenda Tanzania ndio hiyo hiyo, asikubalishe mtu kutoa timu hii akupeleka timu nyingine. Kipi kinakushawishi? Maana sasa hizo unawasaliti wazazi, si ndio? Mimi ni Diamond Platnumz kabla ya kumjua Konde Gang akiwa yeye kama vile kapigwa tuta na vile vile Diamond, kwa sababu yeye mwenyewe kaokotwa Diamond. Sasa leo ukiniambia Konde Gang mimi nitakuwa sijaelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali toka long time ago, Diamond Platnumz. Sawa, toka kipindi hizo nyimbo zake nyumbani kwetu Mbagala, nenda kamwambie, ushaelewa? Ni mtu ambaye ndo niko naye na mimi ndo shabiki wake. Yaani sijawahi kupindua na sijawahi kushawishika kumpinga Diamond Platnumz ndani ya TZ hapa. Umeelewa eh? Kwa hiyo leo kufika Wasafi Betting, Karim Mandonga Mtukazi. Haya siongei kama nimefundishwa na mtu mzee. Yanatoka kwenye nafsi yangu. Usiku wa leo wenyewe kwa nikilala yani. Yaani usiku naona kama utachelewa kucha ili watu kesho wazidi kunisahau. Mandonga tulimuona Wasafi na Mandonga tunamjua si mtu kazi. Kwa hiyo ndio huyu huyu. Kwa sababu kesho nakula pama mzee. Hii haivuliwi saizi. Na kwenda nyumbani saizi natulia mzee lazima asubuhi nikitoka tizi tu nakula mzigo wa Wasafi. Kwa hiyo unanijua Mandonga anatembea na upala, ushazoea kung'ara, sio mtu wa upala tena. Yaani sasa hivi ni Wasafi Betting, Diamond Platnumz amembadilisha Mandonga kutoka daraja lile kwenda daraja lingine. Katika Wasafi Betting kutoka Tanzania kwenda Katari. Ya. Yaani mzee huwa anasema hivi, ogopa sana moyo ni kichaka. Kichaka cha moyo huwa kionekane. Alafu anasema kumpenda mtu mzee sio pesa. Yaani kumpenda mtu inatoka automatically tu. Kama mimi Mandonga Mtukazi wanavyonikubali. Sio kama ni bondia mzuri sana Tanzania ambao anapigana yeye kuliko mabondia wengine. Wananikubali watu kulingana na uruka yangu na tabia zangu. Au vipi bwana? Mandonga Mtukazi kila akija kwenye ngumi anakuja na slogan mpya, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa hiyo ndo Mandonga anazidi kwenda mbele. Kwa hiyo mimi kumpenda Diamond Platnumz hawezi kutokea msanii mwingine hata ni roho yake. Simba anabaki kuwa Simba, Wasafi Betting wanaendelea kuwa Wasafi Betting, tunasonga mbele mzee. Kutoka Tanzania kwenda Katari, hiyo achana nayo ndoto.
Mimi nilikuwa na uchu na ndege mzee. Na kama kindege nimekionja Tanzania kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara, ila nilishaweka nadhiri kwenye moyo wangu. Yaani promoter yote Tanzania akitokea akanitafutia pambano la nje ya nchi, e bwana, niko tayari kwa sababu ya kupanda ndege kwenda nje ya nchi, napigana bure. Kwa hiyo leo kama nimepata fursa kutoka Tanzania kwenda Katari, e bwana, mimi jino kwa jino, mimi na Simba tu mwanangu. Ah, yani mimi kuhusu kusheki, bondia si mzee wa mikate nawe, bondia atakusaje kusheki nawe? Wewe mwenyewe unaona Marekani Tyson au vipi? Akipanda kwenye ring anapandishwa na nani? Na Tupac Omar Shakur ndani ya Dufulavu, si unajua? Kwa hiyo lazima usheki. Ukikosa kuja kusheki ina maana hata ngumi utakuwa hujui kucheza. Au vipi? Kwa hiyo mimi ngoma za Simba sio nahadisiwa mzee. Nikikaa stejini mwenyewe unanikubali, unajua kweli mwanae Simba. Yaani silazimishwi na sielekezwi. Yaani Diamond Platnumz namkubali sio kwa kushawishika. Yaani mpaka nimefunga safari nimekuja hapa, mzee hajanishawishi mtu. Nilivyosikia salamu tu Mandonga, Wasafi Betting wanakualika, nitakuwa kukutana na Simba Diamond Platnumz.
Kazi.
Ah, yani unajua kitu kimoja unasema hivi, ogopa sana kitu ambacho nafsi inachagua. Chaguo la nafsi huwezi kulipindua mzee. Ndio maana kuna mtu anakwambia hivi, hapa kuna kumpenda mamako, hapa kuna kufa. Sawa? Unachagua liko wapi? Mtu anakwambia mimi sitaki kufa, namtaka mamangu. Kwani mama yule pale hawezi kuua? Mama ndio aliyokuzaa, ndio maana mkubali, umeelewa? Kwa hiyo mimi hapa Karim Mandonga mtu kazi, ndio maana kuna mabondia vilaza siwakubali na wapinga mpaka kesho. Na watu wananiambia da Mandonga, sasa nakuelewa, appreciate. Kwa hiyo mimi Diamond Platnumz sijampenda kwa kusema naiga, sijampenda kwa kushawishiwa. Baba Tifa Dangote, Simba wa Tanzania, Diamond Platnumz. Yaani mimi nimemkubali, appreciate. Iwe kesho iwe kesho kutwa. Hata niwe naojua masuala ya ngumi. Naojua ngumi ndio ige. Lazima Diamond itamgusa tu.
Okay, Yusuf Mlela tuliona naye alikuwa akitamani kupambana na wewe. Tunaona pia comment ambazo zilikuwa mkirushiana kwenye Instagram. Nadhani uli comment ukasema kuwa unaweza kumpiga hata chumbani na vitu kama hivyo. Yusuf Mlela akitaka kupanda kwenye ulingo sasa hivi na wewe uko tayari?
Au anatafuta kiki kwa pikipiki. Yaani hao wanatafuta kiki kwa pikipiki. Sasa Mlela nani? Mimi nitamjua Mlela mwigizaji bwana. Mimi namjua Kanumba tu marehemu peke yake. Hao waigizaji wengine hawa vilaza hawa. Kwa hiyo mimi kama bondia mtu kazi, leo ni mjibu comment yake Mlela wapi na wapi. Hajapata nafasi ya kujibiwa na Karim Mandonga mtu kazi. Anataka aende mjini, atabaki kijijini. Atavuna mahindi, atabeba kichwani, aende awapelekee watu wakamkobolee ili aje kula ugali maskani. Ila sio kwa wakati kwa mtu kazi. Mtu kazi nafasi yake moja tu. Yaani comment yangu mimi kwa Simba tu. Yaani msanii Tanzania anamkubali ni Simba tu. Hao wengine peleka pembeni.
Andaliwa kiasi gani labda upambane na Mwakinyo?
Sio kiasi gani ndio mabondia kama hao, kwa sababu umemtaja wewe jina na mimi itabidi nikusupport, lakini mimi sitajagi majina katu kama hao. Wewe sio bondia wewe. Huyo mcheza baikoko bondia, mimi napigana bure tu. Huyo sio bondia, bondia mchongo huyo.
Kwamba Mwakinyo mcheza baikoko.
Huyo mcheza baikoko tu maana. Bondia mimi napigana bure mzee. Hakuna 100 wala 50. Mzigo unawekwa uwanjani uwe asubuhi uwe jioni. Muda wote Mandonga mtu kazi kwa anapigana muda wote. Afu ana salamu za kumbolea mtu. Yaani huyo ndio mtu kazi. Yaani kisha kwambia huyu mtu kazi, mtu kazi kweli. Ndio maana mimi kwa Simba sielekezwa. Kwa hiyo ukinitajia mabondia vivuli hawa wengine pitisha huko, peleka huko. Mimi napita nao 140.